Allahumma ja'alna minash shakirin. Tumerudi tena kwa taufiki ya Allah katika darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani, na kwa hivi sasa tunasema darsa maalumu za mwezi wa Ramadhani. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul Maida, na somo letu la jana lilisimama katika malipo mazuri na mema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na kwa rehma zake ameamua kuwatunukia au kuwakirimu waja wake hao watakaoshikamana na amri zake na wakayaepuka makatazo yake. Hata pale walipopigwa kampeni na kuonekanwa na jamii ya washirikina kwamba watu walioingia katika Uislamu kuwa ni watu wasiokuwa na maana, bado walisimama na msimamo wao wa kuamini kuwa Uislamu ndiyo dini pekee ya haki na anayoitambua Allah. Kwa hivyo walisema katika aya ya 84, wama lana la nu'minu billahi, hatukioni sisi kizingiti kitakachotufanya tusiendelee kumwamini Allah subhana. Kwa maana tusiendelee kumwamini Allah kwa sifa zake anazostahiki kuaminiwa nazo. Hatujakiona kikwazo hicho. Maneno kama haya aliyasema Habibu Najjar. Habibu Najjar aliyekuwa anaishi nje ya mji, wakaja wale wajumbe ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma katika mji wa Habibu Najjar. Baada ya kuona dalili ambazo walikuwa nazo wale wajumbe, Habibu Najjari alikubali haki na kuslimu. Lakini walipokuja wale mijumbe katika mji, wakapata vikwazo vingi, wakatishiwa hata uhai wao. La illam tantahu lanarjumannakum, kama hamkukoma kutwambia kuna dini ya Mungu mmoja ndiyo anayestahiki kuabudiwa, lanarjumannakum, tutawapiga mawe, wala yamassannakum minna adhabun alim, kutoka kwetu hamtapata jambo la furaha, bali mtapata adhabu yenye kuumiza. Walibishana na mitume wale watu wa mji huu mpaka pale alipokuja Habibu Najjar. Qur'ani inatusimulia wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin. Alikuja kijana mmoja min aqsa almadina, akitoka nje kidogo, mbali ya mji. Alikuja kijana huyu akawaambia jamaa zake, ittabi'ul mursalin, hawa ni wajumbe kweli wa Allah na ni wajibu wenu nyinyi kuwaamini na kuwafata. Ittabi'u, mfuateni au wafuateni, man la yasalukum ajra, hawa katika kuingia katika imani yao wala katika kuabudu katika dini yao hawana haja ya malipo kutoka kwenu. Ittabi'u man la yasalukum ajra, na isitoshe wahum muhtadun, hawa Mungu ameshawaongoa, msishindane nao. Kwa hivyo baada ya kampeni hizi za Habibu Najjar, jamaa zake hawakufurahishwa nazo, wakamuuliza, a anta mimman amana bihim, na wewe ni katika watu waliowaamini watu hawa? Ndipo Habibu Najjari akawajibu jamaa zake, Wama liya la, na nini mimi, kizingiti gani tena? Wama liya la aabudu alladhi fatarani wa ilaihi turjaun, sikioni kizingiti cha kunifanya mimi nisimwabudu yule Bwana ambaye ameniumba. Wa ilaihi turjaun, na kwa taarifa yenu na jeuri mlio nayo na vituko mlivyo navyo, hapa sio mwisho wa maisha yenu. Hii ni safari, na kwake yeye Allah turjaun, mtarejeshwa. Aatakhidhu min dunihi aliha in yurdini rrahmanu bidhurrin la tughni anni shafa'atukum wala yunqidhun. Kama Mungu atanitakia lolote mimi baya, basi watu hawatakuwa na uwezo wa kuninusuru na kunisaidia. Haya ni maneno ya Habibu Najjar. Hawakuridhika jamaa zake na maneno haya, wakaamua kumuua ndugu yao Habibu Najjar. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid. Wanamuua Habibu Najjar, hana kosa alilowafanyia, hajawatukana, hajawalazimisha, bali amewapa nasaha zenye kheri, lakini kwa wao likawa hilo ni tatizo, wakaamua kumuua. Wakati Habibu Najjar yuko katika sakratul maut, ameshaonyeshwa maghorofa yake ya peponi, alisema maneno aliyoyanukuu Allah ili kuyaweka katika Qur'ani, kuwapa msimamo waumini hata pale watakapokuwa wanadhulumika na kunyanyaswa, wasirudi nyuma, kwani wanakokwenda kuna kheri zaidi. Habibu Najari anasema, ya laita qaumi, natamani watu wangu yaalamuna, hizi habari njema ninazoziona wangelikuwa wanajua kama kule kuniua kwao ni kama lifti iliyoninyanyua kunipeleka katika neema. Ya laita qaumi yaalamun. Kwa nini Habibu anasema bima ghafara li rabbi wajaalani minal mukramin? Sababu ni hiyo tu, ni kwa vile mimi Mola wangu amenisamehe, lakini haitoshi, wajaalani minal mukramin, akanifanya mimi katika waja wanaostahiki heshima, nikapata heshima kubwa kama hii. Malaika wanakuja wananambia usiwe na wasiwasi, anta min ashabil janna. Kwa hivyo tumeona na hawa watu wa Najashi au wale watu waliokuja kwa Bwana Mtume, pamoja na kwamba kudharauliwa na kusemwa, wao wanasema wama lana, hatukioni kikwazo sisi, wama lana, hatuna sababu sisi, la nu'minu billahi, hata tusimuamini Mwenyezi Mungu, wama jaana minal haqi, na tusiamini ukweli uliotujia. Hatujakiona kikwazo kwa kampeni zenu na kutudhalilisha huko na kutubughudhi huko, hili haliturudishi nyuma. Wama jaana minal haqi, isitoshe wanatmau an yudkhilana rabbuna, tuna tamaa, tuna tamaa. Siku zote huwa tunasema muumini awe na mambo matatu: awe na sifa inaitwa muraqaba, awe na sifa inayoitwa khauf, na awe na sifa inayoitwa arrajau. Hapa sasa hawa waumini wana matarajio kwa msimamo wetu wa kumwamini Mtume na kitabu alichokuja nacho. Sisi tunatarajia an yudkhilana rabbuna, kama sisi tulivyokusanyika hapa, tumefunga Ramadhani, tumekaa tumeswali la asiri, tumekusanyika humu na itikafu zetu, lakini tukiwa na tahara, Tunadarasishana kitabu cha Mola wetu ambao ndiyo muongozo wetu. Kwa yote haya, narju au natba'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin. Tuna imani, tunataraji kwamba sisi humu ni katika miongoni mwa watu wa peponi inshallah. Tunatarajia hivyo, na hivyo ndivyo anavyotakiwa awe muumini, asikate tamaa, pamoja na kwamba aliteleza, amtarajie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama lana la nu'minu billahi wama jaana minal haqqi wa natma'u, tunatamaa kubwa, an yudkhilana rabbuna, kutuingiza Mola wetu, ma'al qaumi salihin, akatuchanganya pamoja na watu wema, tukawa katika ashabul janna. Naam, Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema, ana inda dhanni abdi, mimi Mola wenu Allah naishi na dhana ya mja wangu anavyonidhania. Akinidhania kwamba mimi nitamtia peponi, mimi nitamtia peponi. Akinidhania kwa matendo aliyoyafanya hapati pepo, hivyo hivyo. Akidhania kwa maradhi anayo mimi nitamponyesha, naam, nitamponyesha. Akidhania kwamba hatopona, hatopona kweli, atamaliza waganga. Kwa kuwa hawa walikuwa na matumaini ya kuingizwa katika radhi za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anapita katika matumaini yao, anasema fa athabahumullahu, Mungu akawalipa thawabu, akawalipa malipo, bima qalu, kwa maneno mazuri haya waliyoyasema. Bisababi ma qalu, kwa sababu ya maneno mazuri waliyoyasema, Mungu akawalipa jannatin, akawalipa mabustani, tajiri min tahtiha al-anharu, mabustani ambayo chini yake inapita mito, wakiingia humo khalidina fiha, watakaa makazi ya milele. Wadhalika jazaul muhsinin, na watu wote wema malipo yao ni kama haya waliolipwa hawa mabwana. Wadhalika, na malipo haya waliolipwa watu hawa, jazaul muhsinina, haya ndiyo malipo ya watu wema. Katika Suratul Bayina anasema innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radhiyallahu anhum. Watu wema wote Mungu atawaingiza katika mabustani, wakiingia huko khalidina fiha, watakaa milele abada, milele ya milele. Radhiyallahu anhum, wanaishi katika pepo hizo hali ya kuwa Mungu aliyowapa pepo yuko radhi nao. Waradhu anhu, na wao waliolipwa pepo watakuwa wako radhi na Mola wao kwa malipo aliyowapa, hawatajuta. Kumbe kazi yote ya kuswali tahajudi, kumbe kazi yote ya kufunga Ramadhani, kumbe kazi yote ya kutoa sadaka, malipo yenyewe ni haya tu, hawatajuta. Radhiyallahu anhum, wao Mungu atakuwa yuko radhi nao. Waradhu anhu, na wao wataridhika na neema na kheri alizowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda pamoja. Tayib, kinyume cha watu wema, walladhina kafaru, na wale waliokufuru, wanaokwenda kinyume na amri zake, waliokufuru, wanaoyafanya aliyoyakataza Mola wao. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, wakadhabu biayatina, Wakazisema uongo dalili zetu zote, aya zetu ikawa hawakuziamini. Allah anasema ulaika ashabul jahim, hao ni watu wa motoni, hao ni watu wa motoni. Ashabul jahim ay jahadu, wale waliopinga biayati llahi, kuzipinga aya za Mungu, wa ankaru, wakakanusha nubuwata Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, utume wa Mtume Muhammad wao wakaukataa. Fahum ahlul jahim, hao ni watu wa motoni. Almuadhabuna fiha, watakaoadhibiwa ndani ya moto. Qala Abu Suudi, mwanawazuoni al-Imam Abu Suudi anasema, wadhakarahum, amewataja hawa makafiri Allah bimuqabalati as-siddiqina, kwa mkabala wa wale watu wenye kusadikisha watu wema, biayati llahi, kwa aya nyingi za Mwenyezi Mungu, jamaan baina targhibi wa tarhibi. Mungu akiwataja watu wabaya anawataja na watu wema, anataja malipo ya watu wema, anataja malipo ya watu wabaya katika aya nyingi. Kwa nini anafanya hivyo? Targhiban, pale anapotaja malipo ya watu wema anakusudia kuwaraghibisha watu wafanye matendo mema ili waende peponi na wao. Pale anapotaja malipo ya watu wabaya anakusudia tarhiban, kuwahofisha watu wayakimbie makatazo ya Allah ili wapate kuwa salama mbele za Allah. Sio Mungu anataja tu bila ya mpango wowote. Akitaja watu wa motoni anataja na adhabu zao, akitaja watu wa peponi anataja na malipo yao. Kwa watu wa peponi targhiban, ili kuwaraghibisha wengine, kumbe kuna malipo mazuri kama haya. Akitaja watu wa motoni tarhiban, watu wawe na hofu, kumbe kuna moto wa hali hii, kama alivyosema katika Suratul Bayyina, innal ladhina kafaru min ahli lkitabi wal mushrikina fi nari jahannam, hao ni watu wa motoni, khalidina fiha, watakaa milele huko. Ulaika sharrul bariya, hawa ni watu wabaya, na kwa maana hiyo watakwenda motoni. Naudhu billahi an nakuna min ashabin nar. Tayib. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tuharrimu tayyibati, musiingie katika nafasi siyo yenu mukaharamisha alivyovihalalisha Mwenyezi Mungu, hasa mkaviharamisha vile vizuri vizuri. La tuharrimu tayyibati, musiharamishe vile vizuri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevihalalisha. Imekuja katika sababu nuzuli, imekuja katika sababu nuzuli ya kuteremka kwa aya hii. An Ibni Abbas radhiyallahu anhu anna rajulan, mtu mmoja, ata nabia, alikuja kwa Bwana Mtume sallama, faqal, akasema ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inni, hakika yangu mimi, idha akaltu hadha lahma, mimi nina tatizo ni kila nyama, intashartu linnisai, huwa pale pale nasisimukwa, lazima nipate wanawake, ni kila nyama tu nina tatizo hilo.
Wa akhadhatni shahawati, inanikokota shahawa yangu na matamanio yangu. Kwa kuliona hilo, mimi nasema mbele yako, inni haramtu lahama, kuanzia leo mimi nasema nyama kwangu ni haramu, kwa sababu ninaiona ni tatizo, inanishawishi na kunichochea, ni kila nyama tunataka na nyama nyingine. Riwaya nyingine ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, kuntu saqiya alqaumi, mimi tayib. Hiyo ndiyo riwaya ya sababu ya kuteremka kwa aya hii. Allah tabaraka wa taala akaiteremsha aya inayosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, la tuharrimu tayyibati, musiviharamishe vile vya halali. At-tayyibati ni kile alichokihalalisha Mwenyezi Mungu. Hata katika muonekano wako kinaweza kikaonekana sio kizuri, lakini maadamu Mwenyezi Mungu kakihalalisha, min jumlati tayyibati. Kwa hivyo hamna haki ya kuharamisha vile ambavyo Mwenyezi Mungu kavihalalisha. Ai ma ahalla Allahu lakum, vile ambavyo Mungu amewahalalishia. Wala taatadu, wala musipindukie mipaka kwa kwenda kuchukua majukumu yasiyowahusu. Suala la kuhalalisha na kuharamisha haliko katika mamlaka ya mwanadamu. Kwa hivyo la taatadu, musipindukie mipaka. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yuhibbul mu'tadin, hawapendi wenye kuchukua maeneo ambayo hayako katika mamlaka na majukumu yao. Kuhalalisha, kusema hichi halali, kusema hichi haramu, suala hilo mwenyewe ni Allah peke yake, sio tu wakati inashuka Qur'ani. Alivyoviharamisha vitabakia kuwa haramu na alivyovihalalisha vitabakia kuwa halali. Hawezi mtu mwingine yoyote kuja hapo njiani akaja akasema hichi ni halali wakati Mwenyezi Mungu alikiharamisha. Sawa? Mfano al-khamr, kama tutakavyokuja kuona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha chochote kinacholewesha. Mtume anasema kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun, kitu chochote kinacholevesha kiko katika maana ya khamri, na khamri ya aina yoyote ni haramu. Kwa hivyo kuja kutokea mtu akathubutu kufanya ujasiri wa kusema pombe hii ni pombe halali, pombe hii ni pombe haramu, Mwenyezi Mungu hilo kawakataza waumini wasifanye. Waumini lakini watakaofanya, maana yake baada ya katazo hilo watakuwa wametoka katika sifa ya imani. Ya ayyuhalladhina amanu, hawa ndio anaozungumza nao Allah. Kwa nini anazungumza nao hawa? Hawa ndio watu wanaomuelewa Allah anapoagiza au anapokataza, ndio wanaojua uzito wa kuamrishwa na uzito wa kukatazwa. Kwa hivyo Mungu huwa anazungumza nao hawa, na katika Qur'ani kwa sauti hii amezungumza nao mara 88. Ya ayyuhalladhina amanu la tuharrimu tayyibati, musiviharamishe vile vizuri, ma ahalla Allahu lakum, vile ambavyo Mungu kawahalalishia. Rawa Tabariyu, Imamu Tabari amepokea hadithi an Ikrimata qal, Kana unasun, walikuwa watu min ashabi nabii, katika masahaba wa Bwana Mtume, hamu bilkhisai wa tarki lahami wan nisai. Kuna watu katika masahaba wa Mtume katika kuhisi watajisogeza karibu na Allah, watakuwa hawazongwi, waliamua kwamba habari za maingiliano na wanawake wao hapana. Walikuwa wamekusudia wasile vinono kama vile nyama, lakini suala la kuoa kwao wao hapana. Wakaona masuala haya yatakuwa yanawasumbua, wakioa mke ana haki zake wakamtafutie mapembe, wakioa mwisho watapata watoto, watoto wana haki zao wakatafutiwe mapembe. Kwa hivyo sisi tunakusudia kuweka azma ya hivi kuwa kwetu ni haramu, kama wale maswahaba waliokwenda nyumbani kwa Bwana Mtume wakenda kuuliza utaratibu mzima wa ibada za Bwana Mtume, wakaambiwa Mtume anafunga, kuna kipindi anaacha kufunga, Mtume anakaa nyumbani anazungumza na ahali zake, ndo sisi, lakini Mtume anasimama usiku, alafu vile vile anapumzika akalala. Wale maswahaba waliondoka pale wakiona kama kwamba kumbe ibada zenyewe za Mtume ni ndogo sana, lakini wakarudi nyuma wakasema, lakini huwa Rasulullah ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi wa ma taakhar. Iyo kufanya ibada, imani yao wanaona kama kwamba ni yeye tu anajipendekeza kwa Allah, lakini kashasamehewa. Wakati wanaondoka wakiwa na misimamo hiyo, mmoja akisema mimi sitaoa, mmoja akasema mimi siku zote nitasimama usiku, mmoja akasema mimi siku zote nitafunga. Mtume sallallahu alayhi wasallama akatokea wakati ule akawauliza, antum qultum kadha wa kadha, ni nyinyi muliosema moja mbili tatu? Wakasema ndiyo ya Rasulallah. Mtume akawaambia maneno yake matukufu, lakini mimi mtume wenu asumu, mimi mtume wenu nnafunga, wa uftiru, na inafika kipindi fulani nnafungua, wa usalli, nnaswali swala za usiku, wa anamu, lakini vile vile nnapumzika nikalala. Sio hilo tu, wa ankihu nisaa, na wake tisa mimi nnaoa wake. Maana yake hawa wake wanapata haki zao kutoka kwangu mimi. Kwa hivyo faman akhadha bisunnati, mtu atakayezikamata suna zangu na mwenendo wangu huu, fahuwa minni, huyo yuko pamoja na mimi. Waman lam yaakhudhu bisunnati, na mtu ambaye ataona mwenendo wangu mimi una mapungufu kwa sababu nimeoa, una mapungufu kwa sababu siku zingine nakula mchana, una mapungufu kwa sababu huwa nalala, basi ieleweke huyo mtu falaisa minni, si katika pamoja na mimi. Haya ni maneno ya Bwana Mtume aliyowaambia maswahaba ambao waliweka azma ya kwamba wao hawatakuwa tena na mambo ya maskhara katika kujiandaa na safari ya kwenda akhera. Lakini kumbe hawakujua kule kutafuta riski nako ni katika ibada, kule kukaa na mke nako ni katika ibada. Umefahamu? Kule kukipumzisha kiwiliwili nako ni katika ibada. Kwa hivyo Mtume akawaambia, faman raghiba an sunnati falaisa minni. Anatumwa Jibril, anateremka na aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya iman, la tuharrimu tayyibat, musiviharamishe vile vya halali vilivyo vizuri. La kwa maana ya nahai, mtu Mwenyezi Mungu anakataza Wannahayu yaqtadhi taharima, kufanya hivyo ni haram. Ma ahalla Allahu lakum, vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewahalalishia nyinyi, msije mkaviharamishia, Mkaviharamisha. Ay la tamna'u anfusakum tilka ladhaidhi, musizizuilie nafsi zenu vinono. Ucha Mungu sio kula madude ya kukwaruza kwaruza. Unaweza ukula vitu vinono, manyama mazuri, hilo sio kosa katika Uislamu. Wala ucha Mungu sio kuvaa kikanzu kibovu, wala ucha Mungu sio kutembea pekupeku bila ya viatu, wala ucha Mungu hata kama uwezo wa kununua Vespa unao, ukawa unatembelea na baskeli hata mapanka haina, ukahisi huo ndio ucha Mungu. Hapana. Man harrama zinata Allah, nani aliyoharamisha yale mapambo? Akhrajahu liibadihi, Mungu ameyaumba na kuyaweka kwa ajili ya waja wake. Mungu anapenda kupitia maneno ya Mtume, idha an'ama ala abdihi, akimneemesha mja wake, an yara, Mungu anataka aone athara neematihi, athari ya neema zake. Mungu kashakujalia mshahara kidogo umetononoka, bado we kosha kila siku, utafikiri mko pamoja skuli. Umefahamu? Badilika tena, kula vizuri, vaa vizuri, watoto wajue kwamba sasa hivi alhamdulillah. Mke naye afahamu alhamdulillah, mume wangu tulihangaika hangaika huko, sasa hivi neema zimefika. Anataka hivyo Mungu. Hakuna ucha Mungu wa kuvaa viatu vibovu. Umefahamu bwana? Ndio hivyo. Wala taatadu, Mungu anasema musipindukie mipaka, musiende kuchukua nafasi zisizokuwa zenu. Inna Allaha la yuhibbu almu'tadin, Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye kupindukia mipaka. Ai wala tataaddu hududa ma ahalla Allah, musipindukie mipaka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameshakuwekeeni akakuhalalishieni. Lakum bitajawuzi lhalali, mukaacha alivyowahalalishia Mungu, ila alqasdi biduni ifratin au tafritin, mukenda kati kwa kati, manake tuwe kuleni vizuri. Mungu anasema walihadha qal, kwa sababu hiyo Allah akasema wakulu, Waislamu jiachieni katika kula, ili mradi kiwe cha halali yako. Wakulu, kuleni, kuleni Waislamu, wakulu, kuleni mimma razakakumullah, katika vile ambavyo Mungu amewaruzuku, halalan tayyiba, hali ya kuwa vikiwa ni halali tena havina madhara katika mwili. Kula, ruhusa umepewa, ibakie tu mazingira na hali ya kuvipata hivyo tayyiba yapo. Umefahamu eh? Vikipatikana piga, lakini tatizo liko hapo, mazingira ya kuvipata hivyo tayyiba yapo. Unakumbuka wewe ulikula jam lini? Pengine hata watoto unaweza ukawaambia kuna kitu kinaitwa jam, wakasema baba nini hiyo eh? Umefahamu eh? Kwa sababu haijapita nyumbani huu mwaka, mpaka watoto hawaijui tena jamu. Siagi inapotea, inaonekana ni katika vitu vya nini, yaani kuna vitu vingine kama vinaonekana vitu vya utamaduni, sijui kama vitu vya unemi unemi tu fulani, kumbe ni vitu muhimu. Boflo mwenzie siagi na jamu, uongo bwana? Hata likiwa gumu kiasi gani litalainika, kwa sababu wamekutana wanaokwenda pamoja. Wakulu, kuleni. Allah anasema kuleni Mimma razakakumullah, katika vile ambavyo Allah amewaruzuku halalan tayyiba, ay kulu ma halla Allahu ma halla lakum, kuleni alivyovihalalisha kwenu, wataba, na vikawa vizuri, mimma razakakumullah, katika vile alivyowaruzuku Allah. Qala fi tashil ay tamattau, stareheni, injoini, kuleni vizuri. Tamattau bilmaakili lhalali, kuleni mavyakula ya halali, injoini. Wa binnisai, vile vile tafuta wanawake wazuri, oa. Nafsi yako ikifika mahala itulie. Kigezo cha kwanza ni dini, lakini baada ya dini usitafute mke ukiulizwa na rafiki yako yuko wapi mama watoto, ukamuonesha kwa kisigino. Umefahamu bwana? Unampiga nikabu unadhani ya ucha Mungu, kumbe unataka watu wasione sura yake. Isiwe hivyo, tafuta mtoto wa maana. Umefahamu? Nafsi yako itulie hasa, ili isikufanye wewe kutamani vya watu. Tafuta mtoto wa maana, roho yako itulie. Nani kakwambia usitafute vitamu? Tafuta vitamu. Tafuta mtu kashazeeka bwana. Tayib, wakulu mimma razakakumullahu halalan tayyiba, ay tamattau bilmaakili lhalali, stareheni, injoini kwa vyakula vya halali. Wa binnisai, na kwa wanawake vile vile tafuteni wa kuenjoy nao. Wa ghairi dhalika, mavazi, vipando, majumba. Jengeni nyumba nzuri, kaeni katika maeneo yanayoonesha kwamba wewe na wewe unamshukuru Mungu kwa neema zake. Wa amma bini'mati rabbika fahaddith, Allah anaagiza akikuneemesha neema za Mola wako zieleze kwa matendo, zishukurie kwa matendo. Mungu hataki ria, Mungu hataki kibri, Mungu hataki suma, lakini kula vizuri, vaa vizuri. Manake Mtume alipozungumza masala ya ria, sahaba mmoja alimwambia, ya Rasulallah, kuna mtu anapenda kuvaa vitu vya maana, anapenda avae vizuri, anapenda mitazamo vizuri, na hilo nalo ni kosa. Kaambia hapana, si kosa, vaa vizuri, kula vizuri. Tunafahamiana? Wattaqullaha, kama tunafahamiana basi Allah anasema muogopeni Mwenyezi Mungu, msiingie katika maeneo ya kuhalalisha na kuharamisha. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye antum, nyinyi, bihi, kwa huyo Mwenyezi Mungu, muuminun, nyinyi munamuamini Allah. Basi endeleeni kumwamini Allah na muogopeni katika yale aliyowakataza na kuwaamrisha. Wattaqullaha, amri hiyo muogopeni Allah, alladhi antum bihi mu'minun. Hadha istid'au ila taqwa, huu ni wito tunaitwa tuelekee katika sifa hiyo ya uchamungu, bialtafil wujuhi, kwa njia mbalimbali za upole, kaannahu yaqul, kama kwamba Allah anasema la tudayi'u imanakum, msitupe imani yenu, bitaksir, kwa kufupilizika, fi taati llahi azza wa jalla, katika taa ya Mwenyezi Mungu. Msipoteze imani yenu mukazembea katika taa ya Mwenyezi Mungu. Imani huwa inashuka kama mtu haishi na taa ya Mwenyezi Mungu. Umefahamu? Fatakunu alaikumul hasaratul udhma, ikiporomoka imani yenu mtakuwa na hasara iliyo kubwa. Fa innal imana billahi ta'ala, Kwa sababu imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu yujibu lmubalaghata fi taqwa Allah, inamwajibishia mwenye nayo azidi kusonga mbele katika taa na takwa ya Mwenyezi Mungu. Aliyo na imani inamwajibishia imani yake. Kama alikuwa anafunga Jumatatu na Alhamis, imani yake inamwajibishia aongeze kufunga na ayyamul bidhi. Kama na ayyamul bidhi alikuwa anazipata, imani yake inamsukuma afunge na ayyamu sudi. Kama ilikuwa anafunga tu hatoi sadaka, imani yake ikipanda inampa nguvu atoe sadaka. Hivyo ndivyo inavyokuwa imani ya muumini siku zote. Katika Suratu Taharimi Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kile kisa mashuhuri, imma cha Mama Mariatul Qibtiya au cha suala zima la asali aliyokula kwa Mama Zainabu binti Jahshi, Mama Hafsa na Mama Aisha wakamwekea mgomo baridi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mnasaba wa tukio lile, mpaka Bwana Mtume akamtaka mkewe Mama Hafsa arudi chini. Yeye tena kama ni Mama Mariatul Qibtiya, basi hatokwenda naye tena kama msuria wake, lakini kama ni asali na kama wao wanathibitisha inanuka, Mtume hapendi vitu vinavyonukanuka. Akasema kuanzia leo kama ni Mariatul Qibtiya ni haramu kwangu, kama ni asali ni haramu kwangu. Mwenyezi Mungu hili halikumfurahisha. Kwa sababu gani? Mtume aliingia katika eneo ambalo si lake. Mwenyezi Mungu akampeleka Jibril kwake, akaja na wahyi unaosema ya ayuhan nabiyu, ewe mtukufu wa darja, lima tuharimu, inakuwaje mpaka unafika mahala unaharamisha ma ahalla Allahu lak, vile ambavyo Mungu ameshakuhalalishia, kwa nini unaviharamisha? Kampeni ya wanawake usifanye maskhara, eh? Unaweza ukamfukuza baba yako mzazi kwa bakora. Nishakwambia unanirogea mke wangu, ukija wewe mimi hapa mashetani kila siku mke wangu. Toka bwana. Mimi si nitakuletea huko huko sukari, baba unanifukuza. Ndio nishakwambia. Uwe makini, eh? Umefahamu? Mungu anasema inna kaida kunna. Alafu kwa upande wa mashaitani akasema inna kaida shaitani kana dhaifa. Kwa hivyo vitimbi vya mwanamke na vitimbi vya sheitani, sheitani akasome tu kwa mwanamke. Umefahamu, eh? Uwe makini sana. Unaweza ukakata ukoo wako, ndugu zako wote ukawakataa, na wewe ndio kaka mkubwa katika familia, baba na mama ashakufa, ndugu zako wa kike watano sita wanakutegemea wewe, lakini nyumbani kwako wakija afadhali ya mahakamani. Alipofikia ndo akae hapo hapo na ndo aondoke hapo hapo. Na ndio hivi ambao hawa waliandaa shughuli ya kuolewa huyo ifi yao, sasa hivi washageuka kuwa maadui. Kuwa makini sana, sawa? Kuna wengine humu ndio wako hivyo hivyo nyumbani kwao, dada zao hawendi. Si tuseme kweli tu, umefahamu, eh? Badilika. Inna kaida kunna adhim, wanawake wana vitimbi vikubwa. Anaweza akaamua kupandisha shetani wiki nzima kwa kuwa akaja mama yako kutoka Rufiji. Mie huyu mama hata simuelewi, kila nikilala kama ninamuona yeye, kila nikifunika macho. Anaweza kukutimba hivyo wiki nzima. Utatafuta tu nauli ya kumsafirisha mama. Sasa itabidi mie nilikuwa nataka watoto wangu waje kutembea huko likizo hii, sasa we utangulie kabisa na pesa hizi, kumbe ndio na bibi hamtaki mama mkwe. Mmefahamu, eh? Basi Mungu anasema Ibilisi akajifunze tu kwa akina mama, watu wagumu sana, wana vituko sana. Basi mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, na kwa kuwa lilikuwa liwe somo Ili tuwaelewe wanawake, na lipitie kwa kiongozi wetu, na lipitie kwa mama zetu watukufu ridwanullahi alaihinna ajmain. Umefahamu? Bado hawa akina mama wanafanya mikakati hii. Mwisho Bwana Mtume anasema kama ni Mariatul Qibtiya, basi mie kuanzia leo ni haramu. Kama ni suala la asali niliyokula ndio imekukereni wake zangu, kuanzia leo mimi asali itakuwa haramu kwangu. Jibrili anakuja, kwa sababu ingekuja kuharamika vitu vingi bwana. Bwana Shukuru na yeye angesema kwa kuwa mkewe hapendi kitu fulani, mimi sitaki uoe, basi kuanzia leo mie kuoa mke wa pili haramu. Ushafahamu? Mwingine ingekuja na kitu asichokipenda, kavaa kanzu kutoka kwa mke wa pili, sema mie shati hilo ukija naona kichefuchefu hata silipendi, kuanzia leo shati hili mie haramu. Vingeharamika vitu vingi bwana. Ya ayuhan nabiyu lima tuharrim, anagombwa, lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardhata azwajika, unaharamisha vilivyo vya halali kwa kutaka tu upate radhi na kuwafurahisha ahali zako. Gomba hilo. Anagombwa Bwana Mtume, anagombwa Mtume wetu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Thumma qala, kisha Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, kad faradha Allahu lakum, Mungu ameshaweka sheria kwenu, tahillata aimanikum, utaratibu wa kutoka katika viapo vyenu. Wallahu maulakum, Mola wenu nyinyi ndiyo bwana wenu, au Mwenyezi Mungu ndiyo mlezi wenu. Wa huwa alalimul hakim, yeye anajua. Wakati mwingine mtu anaweza akabenwa. Alhakim ameweka sheria ya kutoka katika viapo na kadhalika, kwa sababu anawajua wanadamu wakati mwingine wanaweza wakateleza. Baada ya maneno haya, Mtume anawaambia maswahaba zake, musiharamishe alivyovihalalisha Mungu, lianna lianfusikum haqa, kwa sababu nafsi zenu zenyewe zina haki yake kutoka kwenu. Lazima upate wakati upumzike, ulale. Hiyo sio haki yako wewe. Wewe mwenyewe si unaweza ukasema mimi bado ningali nina nguvu, lakini ule mwili ule una haki yake, upate wakati upumzike, ni lazima. Anasema hivyo Bwana Mtume swalla sallam, wa inna liayunikum haqa, hata macho yenu yana haki, sio wakati wote yakae macho, upate wakati ujinyoshe ulale. Wa inna liahalikum haqa, na wake zenu nao wana haki zao, haki nao wanazo wake. Sio we ukiingia unatoka, ukiingia unatoka. Upate wakati wa kucheza na mwanamwari ndani. Yule kakufata wewe, kwao TV ipo, kwao mapembe yapo, wewe umemuoa na miaka 25 au 27, vitu vingine vote alikuwa anavipata kwao, lakini baba yake na mama yake walikuwa wanahuzunika kwa sababu mtoto wao walikuwa wanamnunulia nyama, boflo, siagi na kadhalika, lakini kulikuwa kitu kimoja hawawezi kumpa. Ndio maana wakakwambia chukua wewe huyu, wanajua unalokwenda kufanya. Kwa hivyo mtoto wa watu huyu apate wakati tena, ikiwezekana mule ndani iwe kama uwanja wa mazoezi, muwe mnacheza hasa wenyewe kama hamna watoto. Mule ndani kama hamna watoto, muwe mnacheza hasa, ibakie ile bukta ya mazoezi na yeye ibakie hivyo, mnakimbizana, mara kakimbia huku, mara kama vile vikuku vinavyotaka kupandana. Una enjoy, unakaa na mama watoto utafikiri mahakama, hucheki. Mimi sitaki upuuzi wako bwana. Sasa afanyie wapi upuuzi wake? We vipi? Lazima afanye upuuzi wake mbele yako. Ule upuuzi wake ndo starehe yake, ndo starehe yako. Ule upuuzi ule. Yale mambo unayoona kama sio ya maana, mara kakukuna ndevu, mara kakuchezea. Umefahamu? Nyundo, Mungu amrehemu rafiki yako.
Tunafahamiana eh? Basi ahalikum alaikum haqa, ahali zenu wana haki bwana, lazima wapate muda wa kuzungumza na wewe, acheke na wewe, afurahi na wewe, aenjoy na wewe. Kama hujamzoesha anza kumzoesha hivyo. Kwanza mtu na mkewe hakuna mkubwa hivyo. Hii habari ujue, useme oh, mimi sitaki mtoto wako eh. Aka yeye mtoto, we na yeye makamo mamoja. Ndio maana kitanda cha 6 kwa 6 kinawatosha wote. Umefahamu eh? Lazima enjoy mke, ahisi raha. Wakati mwingine tunawashawishi sisi ahali zetu kutaka kwenda kujaribu huko nje, na humu ndani mwangu mimi ndio sawa sawa na huko nje, tunawapeleka wenyewe. Hupati muda wa kuzungumza na mama watoto, akaesi leo, leo mume wangu kafurahi. Upati hata muda huo, ukirudi umekasirika, ukitoka umenuna eh? Ho. Subhanallah. Tafuta TV moja uweke chumbani, hiyo ya kuangalia baba na mama eh? Inaangaliwa na jezi tu hiyo. Tayib. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuelekeza hivyo, wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun, muogopeni Allah, shikamaneni na amri zake Allah ambaye kwake yeye nyie mmeamini. Basi imani yenu ikufanyeni na kukuwezesheni kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu na kuzidi kwenda katika toa zake. Baada ya maelezo haya, Subhana anaingia katika kipengele kingine, anasema la yuakhidhukumullahu, Mwenyezi Mungu hatawapatiliza nyinyi billaghwi fi aimanikum, kwa zile yamini zenu ambazo zimetangulia katika ulimi bila ya kukusudia. Mtu kajistukia kaapa bila ya kukusudia kuapa, yamini kama hizo hazina kafara wala hapati dhambi mtu aliyeapa yamini ambayo hakuikusudia. Ai la yuakhidhukum bima yasbiqu ilaihi lisanu, kwa kile kiapo ambacho kinatanguliwa na ulimi, min ghairi qasdi lhalifi, bila ya kukusudia kuapa. Kakaulikum, kama maneno yenu, la wallahi. Unazungumza na mtu ukasema hapana wallahi, hapana wallahi, ni kiapo hicho eh? Lakini Mwenyezi Mungu hawachukulii hatua watu wenye kuapa katika sura hiyo. Wabala wallahi, na vile vile kusema hivyo bala wallahi, hapana wallahi. Viapo kama hivi ambavyo vimekuja katika ulimi bila ya kukusudia kuapa, Mwenyezi Mungu hampatishi dhambi wala hamlazimishi kutoa kafara mtu aliyeapa viapo katika utaratibu huo. Walakin, lakini yuakhidhukum, Mungu atawachukulia hatua bima aqadtumul aimana, kwa vile viapo mulivyokusudia kuwapa, ima mkavivunja au mnaapa alafu hamtekelezi yale mliyoyaapia. Hapo Mungu atawachukulia hatua. Ay walakin yuakhidhukum bima wathaqtumul aiman, katika vile viapo ambavyo mmevifunga kuwa ni viapo alaihi bilqasdi, kwa kukusudia, waniyati, na kwa kutiania, idha halaftum, pale mtakapoapa. Sasa mtu kwa mfano kasema wallahi sitasemeshana na fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza, idha halafta, utakapoapa wewe, faraaita ghairaha, ukaliona lile jengine ambalo umeliapia, umesema kwa mfano wallahi mimi sitakwenda nyumba ya fulani ndugu yangu. Sasa baada ya kwisha kuapa, unajiuliza kwenda kwa ndugu yako fulani na kumtembelea ni katika jambo jema au ni katika jambo baya? Je, kutokwenda sio katiatu rahimi? Je, kwenda sio silatu rahimi?
Utakalolikuta kuwa ni jema, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema katika sura kama hiyo, faati alladhi huwa khair, lile la kheri ndiyo lilete, wakafir an yaminika, na utoe kafara kuhusu kiapo chako. Kwa hivyo aya ndiyo inayotueleza fakafaratuhu, ikawa mtu kaapa na kiapo kikalazimika kumkamata, fakafaratuhu, kafara ya dhambi ya kiapo hicho kilichomkamata, it'amu asharati masakina, kuwalishiza maskini 10, min awsati ma tut'imuna ahalikum, katika kile chakula cha kati na kati katika vyakula munavyowalishiza watu wenu majumbani. Maana isiwe kwa mfano tunakwenda katika zakatul fitri, wewe unapenda nyumbani mwako kula mbea, unapenda nyumbani mwako kula basmati, lakini ukiambiwa kutoa zakatul fitri unakwenda kutoa lile la mapembe lililokuwa halikamatiki. Isiwe hivyo. Au satima tutimuna, toweni kile chakula cha kati na kati, manake cha kati na kati ndiyo kizuri, eh? Khairul umuri ausatuha, toweni cha kati na kati. Kila maskini mmoja atapata kibaba kimoja. Kwa hivyo utawalishiza maskini 10 min awsati ma tut'imuna ahalikum, ay kafaratul yamini inda alhanathi, wakati itakapokuwa imemkamata mtu, an tut'imu asharata masakina, ni kuwalishiza maskini 10, min at-ta'ami alwasati, kutokana na chakula kilicho bora, alladhi tut'imuna minhu ahalikum, ambacho munawalishiza watu wenu, ambacho munawalishiza watu wenu. Qala Ibn Abbas, ay min a'dali ma tut'imuna ahalikum, katika kile chakula bora zaidi mnachowalishiza watu wenu. Waqala Ibn Umar, al-awsatu al-khubzu wat-tamru, ni mikate na tende. Mikate na tende kwetu sisi si chakula. Umefahamu eh? Kwetu sisi mikate na tende si chakula. Wenzetu mikate na tende ni chakula. Umefahamu? Nyama wenzetu ni chakula. Waarabu wenzetu nyama chakula. Sisi mtu kumkaribisha sahani ya nyama hapo utasema tu bwana alitoa supu tukanywa supu, useme alitupa chakula. Umefahamu? Kwa hapa tumeambiwa tutoe nini? Chakula. Kwa hivyo itabidi tutoe chakula, sio maboflo. Min awsati ma tut'imuna ahalikum au kiswatihim, kiswatuhum, au kuwapa nguo, kila mmoja wao kumpa nguo. Kiswatul masakin likulli miskinin thawbun, kila maskini apewe nguo moja, yasturul badana, inayostiri mwili wake. Hiyo ni kafara hiyo ya pili. Au tahariru raqabatin, au kama mtu ana mtumwa atamuandikia huru mtumwa wake, au amnunue amuandikie huru. Ai i'taqu abdin mamlukin, kumuandikia huru mtumwa anayemilikiwa, liwajihillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, anatoa kwa ajili ya Mungu. Abdun, ili neno abdun, mtumwa, yuko mtumwa kwa maana wa Mwenyezi Mungu, yuko mtumwa wa mwanadamu. Sasa watu wengine hutafsiri kila mtumwa kwamba huyo ni mtumwa wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu. Yuko mwenzetu mmoja akawakufurisha wengine kwa kusikia tu mimi mtumwa wako ya Rasul.